Swala yenyewe, lakini siku yenyewe pia haijulikani. Kwa hiyo ndio nikaona tusome hii aya. Mungu akijalia tutaongelea kwenye hiyo aya yetu moja. Kama itatokea kuongeza, maana ziko nyingi, tutaweza tukaongeza, lakini tutaongelea somo letu litakuwa katika Suratul Jumua aya 9. Suratul Jumua aya 9. Ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmil jumua fas'au ila dhikrillahi wa dharul bay' dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Kuna vitu tutaviacha. Hii aya ndani yake ina mambo 23 na zaidi. Ina mambo ndani yake 23 na zaidi, lakini kuna mambo mengine tutayaacha. Sababu tukisema tuchukue yote tutachukua muda mrefu, tutachukua lengo. Kwa mfano Mungu ametaja biashara, tutaiacha sababu itakiwa tuizungumze biashara ni nini, nguzo za biashara ni ngapi, nguzo za mfanyabiashara, mfanyabiashara anazo nguzo zake ni zipi, biashara inasihi vipi, inabatilikaje, unaruhusiwa kuuza ambacho humiliki au itakiwa tupite hapo, udalali una aina ngapi na unafanyikaje, tutaka tupite hapo. Lakini hilo ni somo ukilichukua Sheikh Mashineni atakimbia darasa. Kwa hiyo tumeacha hiyo. Lakini fasau, uharaka ule, uharaka una aina ngapi, uharaka gani unajuzu, uharaka gani haujuzu, tumeacha pia. Lakini pia dhalikum, unajua Ijumaa tumekabidhiwa, siku ya Ijumaa tumekabidhiwa. Watu wengi hawajui Ijumaa ni katika kabuna, kuna mambo ambayo tumekabidhiwa sisi, kama hivi somo ya Ramadhani tumekabidhiwa, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykum siyamu. Kwa Mungu atakuuliza chokabidhi. Lakini dhalikum tutaizungumza kidogo tu, kidogo tu tutaiacha. Khairi pia, kwa sababu khairi imetajwa mara mbili hapo. Dhalikum khairul lakum, afu kule kuna wallahu khairur raziqin. Kwa aya zetu. Kwa tutachukua aya, tutachukua vipengele vifuatavyo. Ndio naomba viandikwe. Tutachukua vipengele vifuatavyo kwenye hiyo aya. Hii aya ina mambo zaidi ya 23, lakini tutachukua mambo 9. Tutachukua mambo 9. Jambo la kwanza ni sifa chache za waumini. Sifa chache za waumini. Tutataja sifa chache za waumini. Kwa hiyo inawezekana hata kwenye huu mwezi tukawa hatumo, kwa sababu wanaofunga mwezi huu sifa yao ni kuwa waumini. Ukisoma kule katika alladhi yajibu alayhi sawm, mtu ambaye anamwajibikia sababu utaona alislam, awe ni Muislamu, lakini sio Muislamu mutlaka, ni Muislamu hakika. Na ndio maana aya ikaanza ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykum siyam, hakusema kwa jina jingine, imetajwa waumini. Kwa hiyo na hii imeanza na waumini. Kwa tutataja sifa chache za waumini kwa kutumia aya tu, aya kama 5, alafu tujione sisi tumo. Wayastajibu alladhina amanu, watu waumini ndio wao wanamjibu Mungu. Sasa sisi tunamjibu Mungu? Kwa tutazungumzia hiyo kwanza. Ya pili tutazungumzia adhana na sharti zake. Ili swala somo Sheikh Maarufu awe makini sana. Adhana na sharti zake, lakini pia tukipata muda tutazungumzia vinavyobatilisha adhana. Unajua watu wengi huwa hatuvijui hivi. Watu wengi hatujui kama adhana huwa inabatilika. Kama ambavyo Uislamu unabatilika, udhu unabatilika, swala inabatilika, ndoa inabatilika, basi na adhana na yenyewe inaweza kubatilika.
Kwa tutazungumzia adhana na sharti zake. Kama tuona muda unanaitapachika hapo, pia ubatilikaji wa adhana. Na adhana nyingi ukizisikiliza ni batil. Adhana nyingi sana ni batil. Hiyo ni ya pili. Ya tatu, kuna adhana pale imetajwa, ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya, ni adhana hiyo, kwa hatuwezi kuiacha na ni muhimu. Lakini pia tutataja masharti ya muadhini, masharti ya muadhini, sifa ambazo muadhini anatakiwa kuwa nazo. Waadhini wetu wengi wanaadhini wakiwa hawana sifa ya kuadhini. Na hili sio tatizo kwa waadhini, tatizo lio kwa mashehe, hasa wale wanaopewa kushika tawala. Wanaopewa kushika tawala, kuna vitu ni lazima uvisimamie. Adhana zinatakiwa kusimamiwa. Hiyo ni ya ngapi? Ya tatu. Ya nne, faida anazopata muadhini. Faida ambazo muadhini anazipata kwa kuadhini. Anapata faida gani? Hili nalo tumeona tulichukue. Muadhini anapata faida gani kidini? Licha ya sababu za kuadhini, lakini kuna faida ambazo muadhini anazipata, tutazigusia. Ya tano, faida za adhana. Si ndio hiyo? Si ndio tunaingia hapo ya tano? Faida za adhana. Jamani, ni vitu tofauti hivi. Muadhini na adhana ni vitu tofauti kabisa. Kwa hiyo adhana inapoadhiniwa kama adhana, jamii inapata faida gani? Tutazitaja, ziko faida karibuni 15. Kaka Jambo, mbona unanichungulia? Adhana ina faida, sio kusalia tu. Adhana ina faida nyingine kijamii. Na hapa pia kuna kitu tutakiacha. Tutaacha wanachuoni wanasema adhana ni wajibu, adhana ni sunnatu muakada, adhana ni sunnatu mutlaqa. Hapa umekinzana na dalili zao, kila mmoja na dalili zake, lakini hiyo tutaiacha, itatuchukulia muda sana. Wengine wanasema kuna wakati adhana ni sunnatu muakada, lakini kuna wakati adhana inakuwa ni wajibu kabisa. Wengine wakasema inabaki kuwa ni sunnatu muakada, wakasema ni istihbabi tu. Tutakuja kuona faida za adhana, kwa nini kuadhiniwe hivyo. Ya sita, tutasoma majina ya siku ya Ijumaa. Majina ya siku ya Ijumaa. Ijumaa ina jina Ijumaa tu au ina majina mengine ambao watu wengi hatujayafuatilia? Ijumaa ina majina zaidi ya Ijumaa, ambayo majina mengine hapa duniani hayatumiki, lakini yatakuja kutumika siku ya Kiyama, yatatumika. Yatatumika Kiyama. Tutakuja kuona majina ya siku ya Ijumaa yako idadi kadhaa, na hatuna sababu ya kuyanyambulisha. Tutataja tu kidogo kwamba imeitwa hivi, imeitwa yaumu ziada. Ijumaa inaitwa yaumu ziada. Sasa kwa nini ziada? Kidogo tu. Maana tukisema tuichukue hiyo yaumu ziada itatuchukulia siku mbili tatu nzima. Yaumu ziada. Kwa hiyo kesho tutaingia katika siku ya ziada.
Wewe ulishaona siku gani ambayo imewekewa kusoma sura ndani yake, sura maalum kusoma? Ushaona sura gani? Siku gani? Alhamisi na sura maalum ya kusoma. Ijumatano hivyo ni yaumu ziada, kwa sababu kuna ibada zinazidi ndani ya Ijumaa, huwezi kuzipata hizo ibada kwa mpangilio wa kuzifanya isipokuwa Ijumaa peke yake. Akthiru salata alayya, zidisheni kunitakia rehema mimi, lailatal juma wa yauma juma. Ziada, Mtume anataka ile siku ya Ijumaa swala za Mtume zizidi sana pale, yaumu ziada. Tutakuja kuiona. Ndio maana tumesema tuchukue hii kama somo letu la mwaka huu. Halafu ya saba tutakuja kuona hadithi zinazoizungumza Ijumaa. Maanake aya ipo, tutakuja kuona hadithi zinazoizungumza Ijumaa. Kipengele cha nane tutakuja kuona ubora wa siku ya Ijumaa, ubora wa siku za Ijumaa, ubora wa siku ya Ijumaa, kwamba ina ubora gani. Lakini tisa na mwisho tutakuja kuona faida za mtu ambaye anaswali Ijumaa kihakika. Faida, mtu ambaye anaswali Ijumaa ana faida gani duniani na akhera, atakuwa na faida gani? Kwa hiyo kama siku zetu zitakuwa bado zinaturuhusu, tunaweza tukaongeza kitu cha 10 hapo. Jamani, naeleweka eh? Sisi tuna kanuni ya kusoma Qur'ani kama uradi. Qur'ani inasoma kama uradi, ndiyo kujiwekea kusoma aya kadhaa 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 kadhaa, lakini Qur'ani haitakiwi kusomwa kama uradi peke yake, inatakiwa kusomwa kama muongozo, isomwe kama muongozo. Na hili ndio jambo ambalo limefanya Uislamu leo unakufa, sababu Uislamu, Qur'ani tunaisoma kama uradi, kama dhikri, lakini hatuisomi Qur'ani kama muongozo. Zile aya tano ambazo zimekuja kuzungumza mwezi wa Ramadhani, kwenye Qur'ani kuna aya tano zinauzungumza mwezi wa Ramadhani, tano tu, hakuna ziada hizo tano. Lakini ukichukua aya hizi ukazisoma itakuwa ni Ramadhani kama hivi tunamaliza ya kwanza, ya pili, ya tatu mpaka ya tano. Mfumo mzima wa maisha umo ndani ya zile aya tano. Waman kana minkum maridan au ala safari faidatu min ayami ukhra. Hapa tunafundishwa nini? Hapa kuna mafunzo karibuni manane: itimasul adhar, alafu, alhilmu. Hapa faman kana minkum maridan, jamani, jamani, yeye nimewambia ni mfunge, lakini jamani, mtu akiwa ni mgonjwa safarini aache. Hilmu, Mwenyezi Mungu anafundisha upole, huruma. Kuna kitu unaweza kutoa maagizo nyumbani kwako, lakini ukiambatanishe na huruma. Mimi nimesema baba. Sasa kama hapa kuna baba mwingine tajua wenyewe. Lakini itimasul adhari, kumtafutia mtu udhuru. Mwenyezi Mungu anatafutia udhuru. Hizo ni ibada, lakini jamani, hapana bana, natoa udhuru. Hapo sasa hizi aya tumeziacha. Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribu ujibu da'wata da'i idha da'ani falyastajibu. Ni jinsi gani ukaribu unatakiwa uwe wewe na mwenzako, jinsi gani hivi vitu vya namna hiyo. Sasa tukizisoma hizi aya kama mwongozo, Ramadhani haziwezi kuwa hazitunufaishi. Maana Ramadhani sinufaishi sisi. Unatoka kama ulifanyaje?
Unatoka ndani ya Ramadhani kama ulivyoingia. Uliingia Ramadhani unatoka na madhambi yako yale. Ramadhani haiko hivyo. Kwa hiyo tuisome Qur'ani kama muongozo, tusisome kama uradi. Na ndio sisi tunakataa katika madarasa yetu kuchukua aya 7, 8, 9. Hiyo ni kusoma Qur'ani kama uradi. Lakini kama ni mwongozo lazima uende kitu kwa kitu. Abdullah bin Umar radhiallahu anhu ameisoma suratu Al-Baqara peke yake miaka 12. Miaka 12 anasoma Baqara peke yake. Mpaka akagundua kuna amri 1000, kuna makatazo 1000, kuna visa 1000. Kwa hiyo tuisome Qur'ani kama mwongozo. Kwa ya 9 tutasoma faida za mtu anayeswali Ijumaa. Aha. Sasa tutatumia vitabu gani? Tutatumia safari hii vitabu vipi? Tutaje vitabu, na hapa tu tumemaliza ngo yetu ya kwanza. Tutatumia vitabu gani? Sababu kuna mambo mengine yatazungumzwa utaona kama ni mambo ya ajabu kabisa, kwamba adhana inabadilika. Lazima ujue kitabu gani naweza nikafanya marejeo kujua hapa adhana inabatilika hapa. Mimi marehemu shekhe wangu Sheikh Abdul Muhsin Kitumba, Allahumma ighfir lahu warhamhu waskinhu fi janna, siku moja iliadhiniwa msikitini adhana tatu kwa kipindi kimoja cha dhuhuri. Adhana tatu. Alitoka nyumbani kwake akasema, nani kaadhini? Mwadhini akasema mimi hapa. Akasema aje mtu mwingine kuadhini. Akaadhini. Lakini alipofika kwenye hayya ala sala, Sheikh akamwambia kurudia tena, aadhini mwingine. Tulikuwa tunaona kama ni kitu cha kipuuzi hivi kwamba Sheikh adhana hii Sheikh mbona anaing'ang'ania? Kumbe adhana Sheikh ina faida zaidi ya 15 Sheikh. Ina faida zaidi ya 15. Hii adhana moja kati ya amani duniani, moja kati ya kitu ambacho kinaleta amani duniani ni kuwepo adhana, na sio siasa safi peke yake. Utashangaa. Moja ya kitu ambacho kinasababisha dunia iwe na amani ni kuadhiniwa, na ndiyo maana panapoadhiniwa shetani huwa anakimbia sana, kwa sababu anaona mnahatarisha nini? Amani kwake. Sasa unaweza kujiuliza hili jambo, ndio maana sheikh kumbe aking'ang'ania hili hivi. Sasa tunatumia vitabu gani? Kitabu cha kwanza ni Zadul Maadi, Zadul Maadi fi hadiyi
Hadi.
Khairil Ibadi, Khairil Ibadi, Khairil Ibadi ni kitabu cha Ibn Qayyim Jauzi, ni kitabu cha Ibn Qayyim al-Jauzi, juzu la kwanza. Kwa hiyo kwa sababu tunazungumza masuala ya Ijumaa, wewe tafuta kitabu hicho, fungua tu katika mlango unazungumzia Ijumaa, basi pale utakuta masala pale utasoma mpaka utatafuta soda unywe kwa utamu wake.
Sallu ala nabi.
Allahumma. Pamoja na kwamba aliandika kitabu hiyo Zadul Maadi, kitabu karibu kina juzu karibuni 6, lakini aliandika kitabu pekee kuhusu Ijumaa, utakitaja. Aliandika kitabu mahsus kwa Ijumaa tu. Kitabu cha pili tatumia At-Targhibu, At-Targhibu, At-Targhibu wat-Tarhibu, wat-Tarhibu.
Minal hadithi ash-sharif at-targhibu wat-tarhibu min al-hadithi ash-sharif. Hichi ni kitabu cha Ibn Mundhiri, Ibn Mundhiri, Ibn Mundhiri, juzu la kwanza, nacho tutatumia juzu la kwanza.
Nani?
Na Ibn al-Mundhiri, Ibn al-Mundhiri, juzu la kwanza.
Hii kitabu cha pili nani?
Kitabu cha tatu Tamamul Minnati, Tamamul Minnati, Tamamul Minnati fi fiqhi, fi fiqhi, fi fiqhi alkitabi, alkitabi wa sahihi sunna, wa sahihi sunna, wa sahihi sunna. Tutaje jina lake la mwisho huyu mwanachuoni, jina lake refu kidogo. Ni kitabu cha Yusuf Al-Azazi, Al-Azazi, Al-Azazi. Juzu la kwanza. Hapo pia tutatumia juzu la kwanza. Kitabu cha nne ndio kinaitwa Nuru Al-Lam'ati, Nuru Lam'ati, Nuru Lam'ati, Nuru Lam'ati fi na kuna te ya kamaria, te ile ya kufunga. Nuru Lam'ati fi khaswaisi, khaswaisi, khaswaisi aljumuati, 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 fi khaswaisi aljumuati, Nuru Lamati fi khaswaisi aljumuati. Hichi ni kitabu cha Imamu Suyuti, ni kitabu cha Imamu Suyuti, na hiki ndiyo itakuwa kama marejea makuu, kitakuwa ndiyo kama marejea makuu. Huyu katunga kitabu kuhusu Ijumaa tu, Nuru Lamati fi khasaisi Jumati. Kitabu cha tano Khaswaisu, Khaswaisu, Khaswaisu Yaumil Jumuati, Yaumil Jumuati, Yaumil Jumuati. Hichi ni kitabu cha Ibn Qayyim Jauzi. Yule mwenye Zadi al-Maadi ni kitabu cha Ibn Qayyim al-Jauzi. Yeye akatunga kitabu kabisa kuhusu Ijumaa peke yake, kaeleza visa humo shekhe, utashangaa watu walikuwa wakifikiwa siku ya Ijumaa wanakuwa kama wewe hivi. Siku ya Ijumaa yani mtu utasoma visa humo kwenye Khasaisu Yaumul Jumaa, kuna visa shekhe humo vya hatari.
Hapo kuna vitabu viwili vya Imamu Jauzi.
Ibn Qayyim Jauzi Kile kitabu Zadul Maadi ni kitabu chake cha hadithi, ni kitabu chake amechukua hadithi kama vile Sahih Bukhari nini nini amenani, lakini hiki ametunga kabisa kuhusu Ijumaa peke yake. Cha sita, fadlu yaumil jumuati, yaumil jumuati wa salatiha, wa salatiha wa adabiha, wa adabiha. Fadlu yaumil jumuati wa salatiha wa adabiha. Huyu katoa kitabu kueleza ubora wa siku ya Ijumaa na ubora wa swala ya Ijumaa na adabu za siku ya Ijumaa. Siku ya Ijumaa inazo adabu zake. Watu wengi hizi tunazikiuka. Siku ya Ijumaa kuacha kuweka manukato msikitini ni kukosa adabu. Sisi hapa alhamdulillah, Sheikh Zubair anajitahidi, pamoja na kwamba anaweka muda umeshaisha, anaweka hutuba inaanza. Sisi pale msikitini Kasingirima, na ndio hivyo, kila mtu na uongozi, likuli ajali kitabi, kila uongozi una mambo yake, wameondoa. Lakini pale Kasingirima ikitandikwa kitambaa kabisa, kikifungwa hapa juu mbele, kinafungwa mpaka kule, yani msikiti unavaa kuonyesha ule ubora adabu. Kuacha kusoma Suratul Kafi ukaacha ni kukosa adabu. Subhanallah, inna lillahi. Jamaa tafufuliwa, wataitwa wale watu wataitwa kama tutakavyoona siku ya kiyama, wataitwa watu, ahlu Juma njoni huku. Hatopita kwenye msafara wao isipokuwa aliswali Ijumaa kwa adabu zake. Sasa kitabu hiki kuacha kuoga josho la Ijumaa umeitendea, umekosa adabu. Sasa hivi tunavyo ni kawaida. Nilizungumza siku moja hapa, mimi nilipata kupigwa vizuri kwa kitu ambacho hakikuwa ni kosa. Nimepita hivi, bibi yangu ameandaa maji ya kuoga Ijumaa, mama fundi bwana namjua. Basi pale alipokuwa amenani kuna mrumba pale. Sasa mrumba umedondosha majani ya kwenye maji. Kwa mimi nikapita kuondoa nini? Majani. Subhanallah, subhanallah. Hiyo si sawa katika maisha yangu. Unatia mkono kwenye maji yangu ya kuoga Ijumaa. Na sisi kwetu mshenzi ndio tusi kubwa sana, mshenzi. Basi sasa mshenzi. Sasa mshenzi ni tusi baya, no? Mshenzi. Bora mtu akwambie bwege wewe, nini wewe? Mshenzi. Kwa wengi tunakiuka ile. Hata kuja hata umeshapanda umekiuka adabu. Umekosa adabu. Kwa hiyo fadlu yaumil juma wa salatiha wa adabiha, hichi ni kitabu cha Sheikh Salahu Amir Qamswani, Qamswani. Watu walikuwa walali duniani bwana kwa swali Qamswani, swali na alifu, Qamswani. Cha nane, cha saba, fadilatu min fadaili yaumil jumua, yaumil jumua, fadilatu min fadaili yaumil jumua. Hiki kitabu pia tutakitumia. Hichi ni kitabu cha Doktor Ahmad Mustafa Mutawali.
Rudia kidogo hapo Sheikh. Jina.
Ni kitabu cha Dr. Ahmadu Mustafa Mutawali. Kitabu cha nane, At-Taqriratu As-Sadidatu fil masaili Almufidati. Kitabu kizuri sana hiki cha kifiki, kitabu cha fiqh kizuri sana. Hata zile mambo ya chooni zile nilitoa hotuba adabu za chooni nini, nilitoa kitabu hiki kizuri sana.
At-Taqarira.
At-Taqriratu Sadida fil masaili al-mufida, fil masaili al-mufida. Hichi ni kitabu cha Zainu Ibn Ibrahim Ibn Zaini Ibn Zaini Ibn Zaini Ibn Sumaiti, naweza kusema Simaiti kwa kisra au kwa dhamma. At-Taqriratu Sadidatu fil Masaili al-Mufidati, Zainu Ibn Ibrahim Ibn Zaini Ibn Sumaiti. Kitabu cha mwisho cha tisa tutatumia kitabu kinaitwa Al-Kifayatu Kitabu Imam Sheikh Ali katika kitabu alivonavyo hichi anacho hichi. Al-Kifayatu lidhawil inayati fil fiqhi Ash-Shafi'i. Kitabu kizuri kwa madhehebu ya Shafi'i. Iko juzu moja lakini kitabu kizuri. Mtunzi wake nimesahau kumwandika. Al-Kifayatu lidhawil inayati fil fiqhi Shafi'i. Hivi vitabu vya fiqh hivi ndio utakuta kama hiyo inazungumziwa adhana, muadhini nini. Sisi waadhini wetu hawa, na sio hawa tu. Muadhini anatakiwa awe na ilmu inaitwa ilmu almiqati, ilmu ya kujua, anatakiwa awe nayo muadhini, kujua hii jua sasa hivi linachelewa kuchomoza, jua linawahi kuzama, anatakiwa muadhini awe nayo hii ilmu. Moja kati ya sifa atakuja kujua kule maarifatu dukhuli alwaqt. Katika sifa ya muadhini sharti yake maarifatu dukhuli alwaqti, awe ni mtu ambaye ana maarifa ya kuingia wakati. Manake ukiadhini kabla ya swala kuna adhana. Maana nimewambia kuna vibatilishaji vya adhana. Moja kati ya vibatilishaji ni kuadhini kabla ya kuja hujafanyaje? Haujaingia. Hiyo adhana haipo, imebatilika. Nafikiria tuishirize hapo kwa bwana wetu mwenye kurekodi, tuingie katika na ninyi inayofuata. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.